Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu Allahu bil huda wa dinil haqqi liyudhhirahu ala ad-dini kulli walau kariha al-mushrikun. Bismillahir rahmanir rahim. Wala yu'fa an shay'in minan najasati illa al-yasira min ad-dami wal qayhi wa ma la nafsa lahu sa'il. Kwa kitabu hichi nilicho nacho kwenye masala haya ya tahara, tunaondokea kwenye ukurasa wake wa 27. Ukurasa wa 27 juu hapo tunazungumzia habari ya najisi na kutoharisha kwake. Kuna paragrafu inasema wala yufa an shay'in minan najasati, hapasamehewi chochote katika tohara kutokana na najisi. Yani najisi yoyote itakuwa inaondosha utohara wa maji au nguo au mahala. Kwa hiyo mahala pakiingia najisi ni mpaka najisi hiyo itoharishwe, iondoshwe. Hakuna msamaha. Wala yufa, hapasamehewi, an shay'in, chochote, minan najasati, katika najisi, illa alyasira, isipokuwa najisi hiyo iwe chache kidogo, minadami, katika damu. Kama damu kidogo sana inasamehewa. Walqaihi, au usaha kidogo utasamehewa. Wama la nafsa lahu sail, au maiti ya kiumbe ambacho hakina damu inayotiririka. Kama umepiga nzi, nzi hana damu, ukimpiga hatoki damu, labda kuna majimaji kidogo, kwa sababu huyu ni kiumbe hai. Idha waqa fil inai, vitu hivi vilivyotajwa kwa uchache wake vitasamehewa ikiwa kimoja katika hivi kitaingia kwenye chombo, wamata fihi, na kikafa kwenye hicho chombo. Kwa mfano hii nafsi ya mdudu ambaye hana damu inayotiririka akiingia kwenye chombo kina maji, kina kinywaji, wamata fihi, alafu mdudu huyu akafa kwenye chombo hicho, fa innahu la yunajisuhu, kufa kwake au kuingia kwake kwenye kinywaji hicho mdudu kama huyu asiye na damu inayochuruzika hakinajisishi hicho chombo au hicho kilichomo ndani ya hicho chombo. Namba moja hapo juu amesema rawahu al-Bukhari wa ghayruhu. Kuna hadithi wameisimulia Bukhari na wahadithina wengine wasiokuwa Bukhari wameisimulia. Kwa Bukhari ni hadithi ya 5445. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi hiyo inatokana na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha waqa'a dhubabu fi ina'i ahadikum, atapoingia nzi kwenye chombo cha mmoja wenu, falyaghmishu kullu, yule nzi amzamishe wote. Umeweka gilasi ya maji, kaja nzi karukaruka, alafu akaingia kwenye yale maji, yupo juu anaelea pale. Unachotakiwa kufanya umzamishe wote, azame kwenye yale maji. Thumma liyatrahu, halafu amtoe amtupe. Mradi usimtoe pale pale baada ya kuingia tu, umzamishe kwanza, halafu ndo umtoe umtupe. Fa inna fi ahadi janahaihi, kwa sababu nzi kwenye moja kati ya ubawa, moja kati ya mbawa zake mbili, shifa, kuna dawa. Wa fil akhari da, kwenye ubawa mwingine Kunakuwa na magonjwa au maradhi. Kaingia nzi kwenye maji, kwenye juisi, kwenye maziwa, kwenye chochote, atakuwa anapapatika pale juu. Umzamishe wote, alafu ndo umtoe umtupe, uendelee kunywa kinywaji chako. Hikma ya kufanya hivyo, Mtume anasema huyu nzi mbawa zake ziko tofauti. Ubawa wake mmoja una magonjwa, una bakteria wabaya, na ubawa wake wa pili ndo una dawa ya magonjwa hayo. Na mara nyingi akianguka huangukia ule upande mbaya wenye matatizo. Sasa akiingia kwenye maji ukamtoa haraka haraka na kumtupa, kisha kuachia ndwele, kaangukia ule upande ambao mbaya. Ukimzamisha wote na ule ubawa wa pili ukaingia, ndo una dilute kile kilichotangulia, kinywaji chako kinabaki kuwa safe, salama. Ndo maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hukutaka unaweza ukakitupa chote, lakini haikhalis kushanunua maziwa kwa shilingi 1000 alafu uyamwage kwa sababu kaingia nzi. We mzamishe, mtoe, alafu unywe maziwa yako. Wa wajhu listidlali, hadithi hii na somo tulilosoma, tunapochukulia dalili ya somo letu kwenye hadithi hii, annahu ni kwamba lau kana yunajisuhu, kama kuingia kwake huyu nzi ingelikuwa keshati ya najisi kwenye kile kinywaji au chombo, lam yu'mar bighamsihi, tusingeamrishwa kumzamisha tena wote. Kama ile kuyagusa tu maji yako keshati ya najisi, usingeamrishwa umzamishe tena wote. Ndio maana tukaambiwa vidudu kama hivi hata vitakufia kwenye vinywaji havinajisishi vinywaji hivyo. Waqisa bidhubabi, pamechukuliwa kiasi kwa mdudu huyu nzi, kullu ma fi maanahu min kulli mayitatin la yasilu damuha. Nzi tumechukulia ni mfano, lakini nzi hapa anawakilisha vidudu vyote ambavyo tukivipiga havina damu inayochuruzika, havitoki damu, havinajisishi pahala vinapoangukia. Tunaendelea na somo letu, wal hayawanu kulluhu tahirun, juu hapo, na wanyama wote ni tahir, wanyama aliyoumba Allah. Wal hayawanu, wanyama, kulluhu tahir, wote ni wasafi, ni tahir. Illa alkalba walkhinzira, isipokuwa mbwa na nguruwe, hawa ni najisi, nature yao ni najisi. Wama tawallada minhuma, na kilichozaliwa kutokana na mmoja katika hao, au min ahadihima, au kilichozaliwa na mmoja kati ya hao. Anamaanisha wanyama wote ni tahir, simba, chui, ngawa, nani, kwa kugusana naye haja kuharibia usafi wako, kwa sababu wao ni tahir, wasafi. Kwa hiyo hawakunajisishi kuwashika au kukaa mahala, hawanajisishi. Illa alkalba walkhinzira, isipokuwa mbwa na nguruwe, hawa ni najisi. Wanapokaa washapachafua, wanachoramba kishachafulika, kishachafuliwa, kishanajisika, mbwa na nguruwe. Wama tawallada minhuma, na kama watachanganyika katika masala ya kizazi, mbwa na nguruwe, watakachokizaa, kitakachozaliwa hapo kitakuwa ni najisi. Au min ahadihima, au mmoja katika wawili hawa, bimaana mbwa alijamiana na kiumbe wanayefanana naye, sio mbwa. Kwa mfano mbweha, mara nyingi kwenye viumbe vinavyofanana panapatikana hii cross breeding. Punda milia na punda wa kawaida ukiwapandishia watazaa.
sababu ni punda wote. Farasi na punda ukiwapandishia wanazaa, lakini punda na ng'ombe hapapatikani kizazi, labda tena kwa mbinu za kisayansi zinazotumika siku hizi. Lakini kuna wanyama wanaofanana panaweza kupatikana kizazi. Kuna miti inayofanana, ukifanya pollination, self pollination, basi panaweza pakapatikana kizazi. Watu hupandishia mpaka mimea siku hizi, mti huu na mti huu, wakachanganya mbegu, pakazaliwa tunda tofauti. Kwa hiyo anasema kama kuna pahala walikutana mbwa na mnyama anayefanana na mbwa, kwa mfano mbwa mwitu, mbwa wa kawaida na mbwa mwitu au mbweha, pakapatikana kizazi, kwa sababu katika kizazi kile kashiriki mbwa, kitakachozaliwa kitakuwa ni najisi. Au nguruwe, kuna wanyama wanaofanana naye nguruwe, kama akina ngiri labda na jamii ile, panaweza pakapatikana maingiliano, kikazaliwa kiumbe kipya. Lakini madam nguruwe kashiriki, kitachozaliwa pia hapo kitakuwa ni najisi. Mmefahamiana eh? Kwa hiyo kama nguruwe jike kapandwa na mnyama mwingine akazaa, madam kazaa nguruwe, kilichozaliwa ni najisi. Au nguruwe dume kampanda mnyama mwingine akazaa, kilichozaliwa kinakuwa ni najisi. Ndio hii maana yake, au min ahadihima, pana mbegu ya mbwa au ya nguruwe mahala, itakuwa aliyezaliwa hapo kanajisika. Namba mbili hapa chini anasema, alipotuambia shekhe, wal hayawanu kulluhu tahir, wanyama wote ni tahir, yani wasafi, sio najisi. Yani jamiu lhayawanati tahiratun alain, wanyama wote kwa aini yao ni wasafi. Halul haya, wanapokuwa wahai. Mnyama yoyote hai ni msafi, bimaana sio najisi, ni tahir, isipokuwa hao waliotajwa hapo, mbwa na nguruwe, au kilichozaliwa na mbwa na nguruwe. Liana kulla minhuma, kwa sababu kila mmoja katika hawa mbwa na nguruwe najisul aini, yeye mwenyewe binafsi ni najisi. Kwa hiyo najisi haiwezi kuzaa kitu safi. Kullan minhuma, kila mmoja katika hao wanyama wawili, mbwa na nguruwe, najisun, ni najisi, yani najisul aini, yeye mwenyewe aini yake ni najisi. Qala taala, amesema Allah mtukufu, hiyo ni Qur'ani, aya ya Qur'ani. Au lahma khinzirin fa innahu rijsun, katika vitu mlivyoharamishiwa vimetajwa vingi, shekhe kanukuu hapa kwa huyo khinziri tu. Au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, fa innahu rijsun, nyama ya nguruwe ni najisi. Hiyo ni aya nambari 145 ya suratu Al-An'ami. Kullam minhuma, kila mmoja katika mbwa na nguruwe ni najisi. Najisul aini, ni najisi aini yake. Akanukuu aya kwa kusema qala taala, amesema Allah mtukufu, au lahma khinzirin, au nyama ya nguruwe, fa innahu rijsun, hii nyama ya nguruwe ni najisi au uchafu. Walhadithu, na hii hadithi tuliyonukuu hapo juu, al-amru bitathhiri min walaghi lkalbi lati. Walhadithu, kuna hadithi sio hiyo hapo juu samani. Walhadithu, na kuna hadithi al-amru bitathhiri, ambayo inazungumzia jambo la kusafisha najisi inayohusiana na wanyama hawa, min ulughi lkalbi, chombo au mahala paliporambwa na mbwa, alati, ambayo itakuja kutajwa hapo mbele.
Aya ya Qur'ani imemtaja nguruwe na kuna hadithi anasema itatajwa hapo baadaye huko chini inamzungumza mbwa. Kwa hiyo mbwa na nguruwe wametajwa hawa, aini yao ni najisi, mahala popote watakapokuwa wameparamba, wametia mafua yao, wamenusa, wamekaa, pataharishwe kwanza. Tunaendelea, walmaitatu kulluha najisatun, na maiti wote ni najisi. Maiti bimaana ni kiumbe aliyekuwa hai halafu ukatoweka uhai wake, sawa sawa awe binadamu awe mnyama, anaitwa ni maiti. Anasema maiti wote ni najisi. Kwenye wanyama akasema wanyama wote ni tahir, akawavua mbwa na nguruwe. Mmeona mbwa na nguruwe tu, lakini wanyama wote wakiwa hai ni tahir. Hapa chini anasema walmaitatu, mnyama aliyekufa, kulluha najisatun, wote wanyama wanaokufa wenyewe ni najisi. Illa samaka waljarada waladamiya, isipokuwa samaki na nzige na mwanadamu. Mwanadamu hata akafa maiti yake sio najisi, ana heshima kama alivyokuwa akaheshimiwa alipokuwa yuhai. Samaki ukimkuta kafa mwenyewe, hatuchinji samaki. Samaki umemkuta kafa ni safi kwa binadamu, nyama yake kula, ujiridhishe tu hakufa kwa sumu ambayo ni kila na mimi itanidhuru. Lakini kafa kwa kupigwa na mwenzake, umekuta kipande kinaelea, kipande kala samaki mwenzake, huyo ni kitoweo kwako, ni safi, anajisiki samaki. Kwa hiyo maiti bimaana mnyama aliyekufa mwenyewe, maiti wote wanakuwa ni najisi isipokuwa hawa watatu. Illa samaka, isipokuwa maiti ya samaki sio najisi. Waljarada, na maiti ya nzige, ukikuta nzige kafa, choma, kaanga, kula, anafaa, si najisi. Waladamiya, na maiti ya mwanadamu, maiti ya mwanadamu hainajisiki, si najisi. Namba 4 hapa chini amesema jamiul mayitati, viumbe wote waliokuwa na uhai wakifa, najisatun, maiti zao zinakuwa ni najisi. Paka, chui, punda, nani, farasi, maiti ya mnyama yoyote ni najisi. Illa mastuthnia, isipokuwa hawa waliotolewa katika unajisi watatu. Undhur sahifatu 11 hashia arabia, angalia ukurasa wa 11. Huu ni ukurasa wa 28, anakurudisha nyuma ukurasa wa 11 kwenye hashia nambari 4, utakuta ufafanuzi tumeshapita huko kwamba maiti wote wanakuwa ni najisi isipokuwa hao waliotolewa hapo, samaki, nzige na binadamu. Wa taharatu samaki waljaradi liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, utohara wa samaki aliyekufa mwenyewe au nzige unapatikana kwenye hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema, uhillat lana maitatani, tumehalalishiwa sisi kutumia maiti ya aina mbili. Shekhe anasema wasayati fi kitabi saidi. Hiyo hadithi hatutoitoa hapa, itakuja huko mbele kwenye somo la viwindwa. Asaidi ni viwindwa, wanyama wanaoindwa watu wanapotafuta kitoweo. Wasayati, itakuja hadithi hii ya Mtume kuhusu utohara wa samaki na nzige, fi kitabi saidi wadhabaih, kwenye kitabu au somo la viwindwa na vichinjwa. Asaidi ni wanyama wanaowindwa na dhabaih ni wanyama wanaochinjwa. Kwa hiyo mbele huko bila shaka tutakuta somo hilo. Tukiendelea na darsa yetu, anasema shekhe, wa yughsalu linau min wulughi lkalbi, vyombo vyetu tunapaswa tuvioshe. Yughsalu linau, vioshwe vyombo hivi tunavyotumia majumbani. Min wulughi lkalbi walkhinziri, vinaporambwa na mbwa na nguruwe. Chombo chako kakiramba mbwa, kakiramba nguruwe, amri ya kisheria inakutaka ukioshe chombo hicho, na sharti ya kuosha kwake saba maratin, ukioshe mara saba. Ihdahunna biturabi, moja katika hizo mara saba utumie mchanga. Umeweka kikaango kilichopikiwa mchuzi, ukakiweka kiuzembe nje, mbwa kapita karamba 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 mchuzi ule. Usije ukapikia tena chakula kingine au kukitumia kwa matumizi mengine ya kunywia maji yake au vipi, mpaka ukioshe mara saba na mara moja ukisugue kwa mchanga. Wayughsalu min sairi najasati, najisi nyingine ukitoa ya mbwa na nguruwe unaosha tu maratan, mara moja. Taati alaihi, mara moja tu unaosha. Wathalathatu afdal, lakini kukosha mara tatu ni bora zaidi, ujiridhishe na unadhifu au usafi. Somo letu hapa, wayughsalu alinau min wulughi lkalbi walkhinziri, chombo kikoshwe kikirambwa na mbwa na nguruwe, saba maratin, mara saba. Ihdahunna biturabi, moja katika hizo mara saba patumiwe mchanga. Ukitaka ya mwanzo utatumia mchanga, ya katikati, ya mwisho. Yeye kasema mara saba uoshe. Yani unaosha, unasugua, unasuuza, unaosha tena, unasugua, unasuuza. Moja ya mara saba utumie mchanga. Mara tano hapo, nambari 5 hapo chini anasema rawa al-Bukhari, amesimulia hadithi Imam Bukhari. Kwa mujibu wa Bukhari ni hadithi ya 170. Wa Muslim pia amesimulia hadithi hiyo hiyo Muslim, kwa mujibu wa Sahihi Muslim ni hadithi ya 279. Aliyesema hadithi hiyo an Abi Hurairah radhiyallahu anhu, hadithi inatokana na sahaba Abi Huraira radhiyallahu anhu, anna Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam qala, Abi Huraira anasema hakika mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam amesema, idha shariba alkalbu, anapokunywa mbwa, fi inai ahadikum, kwenye chombo cha mmoja wenu. Umeweka maji kwenye ndoo, kwenye bakuli, kwenye sufuria, kwenye chungu, mbwa akaja na kiu yake akanywa yale maji. Hadithi hii ya Abi Huraira inasema idha shariba alkalbu fi inai ahadikum, anapokunywa mbwa kutoka kwenye chombo cha mmoja wenu, falyaghsilhu sab'an, mwenye chombo hicho akiona tukio hilo, hicho chombo akioshe mara saba. Wa fi riwayatin li Muslim, hadithi hii kama alivyoisimulia Muslim inasema tahuru inai ahadikum, kutaharika kwa chombo cha mmoja wenu, idha walagha fihi alkalb, anaporamba mbwa kwenye chombo hicho, an yaghsilahu sab'a marratin, mwenye hicho chombo atakapoona tukio hilo, ili chombo chake kiwe safi akioshe mara saba. Ulahunna biturabi, mara ya kwanza katika hizo saba atumie mchanga. Walidari Qutni, na kuna hadithi kama hii ameisimulia katika kitabu chake Daru Qutni, juzuu ya kwanza ukurasa wa 65. Daru Qutni amesema waafaruhu thamaniyata biturabi, anaosha mara saba halafu amalizie mara ya nane kwa mchanga. Wa fi riwayatin, na imekuja katika hadithi nyingine, Ihdahunna, moja katika hizo mara saba, bil butha, atumie hiyo butha. Katoa hapa ufafanuzi wa maneno walagha bimaana shariba, walagha fihi alkalb bimaana shariba fihi alkalb, walagha bimaana shariba, kuna maji au maziwa mbwa kanywa, basi hicho chombo kilichokuwa kimenywewa na mbwa kioshwe mara saba. Na hilo neno alilomalizia hapo bil butkha, albutkha, anasema hiya alhasa as-sighar, ni changarawe zile ndogo ndogo. Mchanga tunaujua ni mchanga, na hiyo butha inakuwa ni changarawe, yani mchanga uliotononoka kidogo, punje zake nene nene. Utie kwenye hicho chombo, usugue hicho chombo, ndo katika kukisafisha. Walmuradu, na makusudio ya butha pia aturab, ndo hiyo hiyo mchanga. Unatofautishwa tu kati ya mchanga mdogo mdogo na mchanga mkubwa mkubwa. Wakisa, na panafanywa qiyas bilkalbi walkhinziri. Waqisa bilkalbi alkhinziru, tunatumia kiasi hapa, katajwa mbwa peke yake, lakini tunatumia kiasi kwa huyu mbwa na nguruwe anaingia hapo hapo, kwa sababu mahala pengine wametajwa pamoja kwenye unajisi wao. Liannahu aghladhu minhu, najisi ya nguruwe ni mbaya zaidi kuliko ya huyo mbwa. Kwa hiyo kama mbwa tumeambiwa tuoshe mara saba, na nguruwe anapaswa awekwe katika uzani huo huo. Wabilfahmi ghairihi min babi aula, kama mbwa najisi yake ni ndogo kidogo kuliko nguruwe, ikaambiwa ioshwe mara saba. Kwa hiyo kukisia na nguruwe kwenye hichi cha mbwa, anasema inafaa zaidi. Kama dalla dhalika ala najasati ainihi, kama ilivyoonyesha dalili ya unajisi wa wanyama wenyewe wametajwa wote wawili pamoja kwamba hawa ni najisi. Wayughsalu min sairi najasati, tunarudi juu hapo kwenye topic yetu. Wayughsalu, huoshwa, min sairi najasati, katika kusafisha najisi nyingine, maratan taati, mara moja tu, taati alaihi, mara moja tu ambayo chombo umekiona kina najisi unakiosha mara moja. Namba 6 hapo chini anasema tumesema hivi li hadithi Ibni Umar radhiallahu anhuma, tunaitegemea hadithi aliyoisimulia Abdullah ibn Umar, Allah awawie radhi yeye na baba yake, kwa sababu wote ni masahaba. Abdullahi ni mtoto wa Umar ibn al-Khattabi, wote ni masahaba, waliishi pamoja zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi hii ya Ibn Umar inasema kanat as-salatu khamsina, awali ya kufaradhishwa sala tulifaradhishiwa kusali swala 50. Ilikuwa tunawajibika ndani ya siku moja tusali swala 50. Walghuslu min aljanaba, na kuoga josho kubwa kutokana na janaba, 7 marati. Mwanzo ilikuwa mtu aoge mara 7. Sasa tunaoga mara tatu, naambiwa tathlithul ghusli, naosha mara tatu tatu. Ilikuwa mara 7 mwanzo. Wa ghuslul bauli, na mtu kuosha mkojo, kusafisha penye mkojo, 7 maratin. Mwanzo pia ilikuwa unatakiwa uoshe mara 7. Falam yazal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasalu, hakuacha Mtume sallallahu alayhi wasallam kuomba takhfifu, yani yasalu Allah takhfifa, alikuwa anamuomba Allah atuwepesishie, atufanyie takhfif. Hatta ju'ilat salatu khamsan, mpaka swala kutoka 50 zikafanywa ziwe swala 5. Ndo hizi za faradhi tunazoswali sasa. Walghuslu min aljanabati marratan, Na kuoga janaba mara moja tu inatosha, ushaoga. Wa ghuslu lbauli min athaubi, na kuosha mkojo ulioingia kwenye nguo maratan, mara moja tu inatosha. Kwa hiyo kutoka 7 tukabakishiwa hiyo moja, na sala kutoka 50 tukabakishiwa hizo 5. Hiyo ni hadithi ya Ibn Umar, rawahu Abu Dauda. Hadithi hii ameirawi Abu Daud kwenye Sunan Abi Daud, ni hadithi ya 247. Walam yudhaifahu, hakuidhaifisha, hakusema kuwa ni hadithi dhaifu. Waqisa bilbauli ghairihi, kama mkojo ulikuwa mara 7 lakini mara moja inatosha, pamefanywa na kiasi kwenye najisi nyingine kwamba kuosha mara moja inatosha. Kwa hiyo ukiuliza hii mara moja kaipata wapi, alisema najisi nyingine zote mara moja, ndo kakupa dalili hiyo kwamba ni hadithi ameisimulia Ibn Umar kwamba ilikuwa ni mara 7 mwanzo, lakini kwa kuomba Mtume takhfifu kwa umati wake ndo imebakia hiyo moja inatosha. Na hiyo moja mwingine haogi wala hasafishi, ndo imetoka hiyo, anakwenda na mambo yake tu. Wa thalathatu afdal, lakini pamoja na kwamba mara moja ndo wajibu kuosha mara tatu hizo najisi au kuoga kutokana na hadathi kubwa mara tatu tatu inakuwa ni bora zaidi. Yaani wewe ukipiga kopo lako moja kichwani likakuchuruzika mwili mzima, ukapiga la pili ubavu wa kulia ukaroa wote, ukapiga la tatu ukaroa wote, yani wewe tayari ushaoga. Lakini ile kufanya mara tatu ndo sunna, tunaambiwa zile mbili zinazozidi ni sunna. Kwa hiyo unajipiga mara moja kichwani, kulia, kushoto, alafu unajisugua mwili mzima vizuri tu. Kama unajitia na sabuni, unatia sabuni. Watu wa zamani hawana sabuni, basi majani ya mkunazi yanatosha, au majani mengine sijui kama harita au nini. Ukesha unajitia tena maji mara moja, unajisuuza povu, unajisugua tena mwili mzima, alafu ukitia mara ya tatu ushasafika, ushamaliza kuoga. Tunaendelea na somo. Wa idha takhallalat alkhamratu, unapokuwa siki, unapogeuka ulevi kuwa siki. Atakhallul ni kugeuka kitu kiko katika hali fulani, baada ya kupitiwa na muda kikabadilika kikaja katika hali nyingine. Kama unaweka maziwa yako leo ukasema ninakunywa kesho, kesho ukaja si maziwa tena, yamekuwa mtindi, maziwa yamegeuka kitu kingine, si unaona eh? Kwa hiyo na pombe nazo hasa hizi za matunda matunda zina tabia ya kubadilika, inabaki kuwa pombe kama ya zabibu au ya matunda mengine, lakini baada ya muda pombe ile inabadilika inakuwa ni siki. Sasa siki si najisi, ni kitu muhimu katika matumizi ya mwanadamu. Kwa hiyo process hii inaweza ikatokezea, anasema. Lakini shekhe anachosisitiza, idha takhallalat alkhamratu, ulevi unapogeuka wenyewe binafsi, yani wenyewe, tahurat, kugeuka kwake ndo tohara yake. Umeweka ulevi, baada ya muda ulevi ule ukabadilika ikawa ni siki. Ulevi ni najisi na haupaswi Muislamu kuutumia, lakini ukishabadilika ukawa siki, siki unaweza ukatumia kama kiungo cha chakula au mchuzi. Lakini anachosisitiza shekhe, idha takhallalat binafsiha, ulevi huo ugeuke wenyewe, usifanye chemical processings za kusababisha ugeuke. Nikitia chumvi fulani au nikitia kitu fulani, pombe hii itabadilika, itakuwa. Ukifanya hivyo haifai. Uwe umewekwa ukageuka wenyewe kutoka kwenye ulevi ukawa siki, huo unakuwa ni tahir. Namba moja hapo chini ameweka lianna illata an-najasati al-iskar, sababu ya unajisi wake pombe hiyo, sababu ya unajisi wake Lianna alillata, illa ni sababu. Kwa nini ulevi ukaambiwa najisi na ukapigwa marufuku kuwa kinywaji? Lianna illata najasati, kwa sababu sababu ya unajisi wake aliskari, ni kule kulevya. Ukinywa utalewa, ukilewa umeingilia mamlaka ya Allah, kwa sababu unaharibu ufanisi wa akili. Umepewa kitu chema chenye thamani kubwa, akili. Ukiharibu hii akili, aliyekupa akili hapendi, anakulaumu, atakupa dhambi na atakuadhibu. Kwa hiyo ulevi, kule kulevya ndo kulikosababisha uwe najisi na ukapigwa marufuku kutumia. Lakini ulevi ule ule ukibadilika au ukigeuka wenyewe unakuwa sio pombe, hauleweshi. Siki ni kitu kizuri kinatumika kwenye matumizi mbalimbali, dawa, chakula. Kwa hiyo ukibadilika wenyewe hamna tatizo. Ukiubadilisha, yani ukiufosi ubadilike, utaendelea kuwa ni najisi vile vile. Waqad zalat bitakhalluli, ulevi ulikuwa ni najisi kwa sababu unalewesha. Tabia ya kulewesha inaondoka kwa kule kubadilika na ikawa si pombe tena, ni siki. Wa in khullalat bitarhi shay'in fiha, kama ulevi huu utageuka kuwa ni siki, lakini kwa mtu kufanya juhudi ya kuingiza kitu chengine ndani ya ulevi huo ili hicho kitu kiubadilishe, lam tathur, hautotoharika kwa kuingiza kitu. Usiwe na kemikali zako ukasema nkitia hizi, hii pombe inabadilika itakuwa siki. Siki hiyo itakuwa si salama kwa matumizi yako. Ukigeuka wenyewe ni kama ndizi inapokuwa mbivu, ni inapokuwa mbichi inakuwa chufu, lakini yenyewe ile Allah kwa uwezo wake ikiwiva anaibadilisha, anaingiza sukari, hujui imetiwa saa ngapi, inakuwa tamu. Kwa hiyo na ulevi nao wenyewe kwa kadari ya Allah ukibadilika ukawa siki, basi unakuwa si najisi tena na ni mzuri kwa matumizi. Wanafanya watu huweka vitu kama malimau na matunda mengine, wanakamua kama watu wanaoishi kwenye nchi zenye joto, wanakamua matunda yale, wanatia kwenye chupa kama za kigae, wanazifukia chini kwenye mchanga, zinabaki tu kwenye uwanja hapo wiki, wiki mbili. Mchana ardhi inapigwa na jua inakuwa moto, jioni inapoa. Kesho inapigwa na jua, jioni inapoa. Baada ya wiki ukija ukatoa, umepata siki fresh kabisa. Hujapasha moto, hujafanya nini, joto la ardhi iliyopigwa na jua limeivisha vitu na ukapata kitu tohara. Kwa hiyo ikibadilika yenyewe kwa mazingira hiyo, kama anavyoitwa nature, ikabadilisha, inakuwa ni tohara. Faslun, somo jingine tunaingia. Wa yakhruju min alfarji thalathatu dima'in, somo jingine la damu. Wa yakhruju min alfarji, hutoka kwenye utupu wa kike. Thalathatu dima'in, damu za aina tatu. Kwenye utupu wa mwanamke huwa kunatoka damu za aina tatu. Damu alhaidhi, ya kwanza ni damu ya hedhi. Wanifasi, pili ni damu ya nifasi. Walistihadha, na tatu ni damu ya istihadha. Hedhi, nifasi na istihadha, hizi ni damu anazotoka mwanamke. Falhaidhu, ama hii ya kwanza damu ya hedhi, huwa damu alkhariju min farji almar'ati, hii ni damu inayotoka kwenye utupu wa mwanamke, ala sabili sihhati, anapokuwa yuko kwenye siha yake mzima. Hii si damu yenye matatizo, si matatizo ya kiafya, yani ule uzima wake kakadiriwa au kaumbiwa kipindi fulani cha mwezi atoke damu hii. Min ghairi sababi alwilada, bila ya sababu ya kuzaa, kwamba kazaa mtoto ndo akatoka damu. Walaunuhu aswadu, rangi yake damu hii inakuwa ni nyeusi, imetitia. Muhtadamun, halafu inakuwa imoto. Kawaida vitu vinavyotoka mwilini, mwili una joto, kwa Kwa hiyo hata pumzi zako zinakuwa zimoto, mate ya moto, mkojo unakuwa umoto. Kwa hiyo na hii damu ikitoka inakuwa imoto, inatoka na joto. Ladhaun, na ina aina fulani ya maumivu, pain. Anasikia mwanamke maumivu fulani. Hii ndo hedhi. Narudia, falhaidhu, basi hii damu ya hedhi, huwa damu alkhariju min farji almar'ati, hii ni damu inayotoka kwenye utupu wa mbele wa mwanamke, ala sabili sihhati, akiwa katika siha yake mzima, haumwi. Min ghairi sababi alwiladati, inatoka pasi na sababu ya kuzaa. Sio wasema kuna sababu imetokea imemwathiri ndo inatoka hiyo damu. Hapana, anatoka akiwa na siha yake mzima, ni sehemu kabisa ya maisha yake na afya yake. Min ghairi sababi alwiladati, pasi na sababu ya kuzaa. Walaunuhu aswadu, rangi yake ni nyeusi, inakuwa imewiva, imekoza. Muhtadamun, hii damu inakuwa inatoka ya joto, ya moto. Ladhaun, alafu ina maumivu fulani wakati anapotoka hii damu, anasikia, anahisi mtu maumivu yake. Namba tatu hapo chini amesema rawa al-Bukhari. Ithbati ya hayo kuna hadithi ameirawi Bukhari kwa mujibu wa Sahihi al-Bukhari ni hadithi ya 290. Wa Muslim pia hadithi hii hii ameitoa Muslim kwa mujibu wa Sahihi Muslim ni hadithi ya 1211. Hadithi hii ana Aisha radhiyallahu anha, ameisimulia mama Aisha radhiyallahu anha, qalat, aliposema mama Aisha amesema, kharajna linura ila alhajj, kharajna la nura ila alhajj, tulitoka kwenda safari ya hija. Wametoka Madina wanaenda Maka kuhiji. Falamma kunna bisarifa hidtu, nilipofika kwenye eneo linaloitwa Sarifa nilipatwa na hedhi, yani zilimfikia hapo siku zake za ada. Fadakhala alayya Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume akanijia nilipokuwa nimekaa nimepumzika. Wa ana abki, alipokuja Mtume mimi nalia. Alikuwa amekaa kapumzika sehemu fulani. Mtume ni kiongozi, kashughulika na majukumu huko ya kupanga, kutoa maelekezo. Alipokuja hapa kwa mkewe mama Aisha akamkuta analia. Qala, Mtume akamuuliza, malak, una nini bibie? Anufisti, vipi umepatwa na nifasi? Qultu naam, nikamwambia ndiyo. Qala, akasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, inna hadha amrun katabahu Allahu ala banati Adam, hili ni jambo la ada ya kawaida Allah amewaandikia watoto wa Adam. Alipomwambia anufisti, maana yake alikusudia ahidti, umepata hedhi yako. Kwa hiyo kama ni hili linalokuliza, hili ni jambo la ada Allah amewaandikia wanawake wa kibinadamu, mabinti, watoto wa kike wa Adam. Faqdi ma yaqdi alhaj, hupaswi kulia. Faqdi ma yaqdi alhaj, tekeleza yale ambayo mahujaji wanayatekeleza, yote yale yafanye, yale mengine yanayotendwa na mahaji yatekeleze. Ghaira alla tatufi bilbaiti, isipokuwa huruhusiwi moja tu, kutufu kwenye Alkaaba. Kutufu kwenye Alkaaba hairuhusiwi kwa mtu ambaye sio tohara, lazima uwe tohara. Wa fi riwayatin, na imekuja katika riwaya nyingine, hata tatuhuri, usitufu mpaka utaharike. Ushamaliza hiyo dharura yako, unaoga, unatia udhu, Ndio unakwenda kufanya tawafu. Hapo aliposema nura bimana nadhunnu, nura bimana nadhunnu, maana fala kharajna la nura illa alhajj, kharajna la nura illa alhajj, tulitoka si kwa jingine isipokuwa tulikusudia hija. Bimaana nura nadhunnu anfusana muharramina, tulidhani sisi wanawake tukiwa kwenye hii hali kama tumeharamishiwa au tumezuiliwa kufanya hii ibada. Na aliposema bisarifa, maana yake makanin qarbi Maka. Sarifa ni eneo lililo karibu na mji wa Maka. Mitaa kama unasema tulipofika Mwembe Makumbi hamjaingia mjini bado. Umefahamiana eh? Kwa hiyo Sarifa ni mahala. Mtume alipomuuliza anufisti, maana yake alikusudia kumwambia ahidti, umepata hedhi? Akasema ndiyo. Akamwambia faqdhi, bimaana ifali, fanya. Faqdhi ma yaqdi alhaj, fanya yale wanayoyafanya mahujaji wengine. Hili moja lililokuwa haliruhusiwi kwa dharura hii, acha, fanya yale mengine ambayo dharura hii inakubaliwa. Kwa hiyo faqdhi ma yaqdi alhaj bimaana ifali ma yafaluhu alhaj, fanya yote yanayofanywa na mahujaji min almanasiki, katika yale matendo ya ibada za hija. Kwa hiyo hakuna sababu ya kulia, fanya ibada zako kama kawaida, isipokuwa pale ambapo ni haramu kufanya bila ya tohara, hapo jizuilie, utakuja kutekeleza hayo baada ya kumaliza dharura yako. Imeeleweka nadhani? Haya. Walaunuhu, na rangi yake hiyo damu ya hedhi. Alhaidhu huwa damu alkhariju min farji almar'ati, hedhi ni damu inayotoka kwenye utupu wa mwanamke, ala sabili siha, wakati wa uzima wake, min ghairi sababi alwilada, pasi na sababu ya kujifungua mtoto. Walaunuhu, na rangi yake, aswadu, ni nyeusi, muhtadamun, imoto, ladhaun, alafu inatoka na maumivu. Mwanamke ana aina fulani ya maumivu anapata. Namba 4 huku chini kaweka muhtadamun, tafsiri ya hayo maneno. Launuhu aswad, rangi yake ni nyeusi. Muhtadamun bimaana yake muhtadam harin, imoto hiyo damu inakuwa. Min ihtidami nahari ashiddati alhari, imetumika kutokana na neno ihtidamu nahari, joto la wakati wa mchana, mchana ambao ishtadda harruhu, joto lake limepanda sana, ndio hutumika hilo neno ihtidam, joto jingi. Kwa hiyo damu hii inakuwa ni damu yenye joto, muhtadamu. Na neno la dhaun maana yake mujiun, ikitoka inatoka na maumivu. Rawa Abu Daud, amesimulia hadithi Abu Daud kwenye Sunan wa Abu Daud ni hadithi ya 268, wa ghairihi, na wanawachuoni wengine wa hadithi wameitoa hadithi hiyo, an Fatima binti Abi Hubaish. Hadithi ameisimulia sahaba wa kike anaitwa Fatima binti Abi Hubaish, annaha, huyu mama, kanat tustahadhu, alikuwa anatokwa na damu ya istihadha, na istihadha sio hedhi. Kanat tustahadhu, alikuwa anatokwa na damu ya ugonjwa. Hii sasa ni ya ugonjwa. Hedhi tumeambiwa si ya ugonjwa, anatoka mwanamke akiwa na siha yake kamili. Lakini huyu mama alikuwa anatokwa na damu ya ugonjwa.
Ye akaiunganisha na hedhi. Kwa hiyo akenda kwa Mtume kuulizia hali yake. Faqalat, Mama Fatima binti Abi Hubeish akenda kwa Mtume akasema, inni mraatun ustahad, mimi ni mwanamke ambaye natokwa na damu tu, sizuii. Lugha ya mjini hapa Unguja watu wanasema ana mvua, inanyesha tu mvua. Kenda kwa Mtume huyu mama kushtaki hali yake. Faqalat, akasema inni mraatun ustahad, mimi ni mwanamke ambaye natokwa na damu, sizuii. Afa adau salata, nimekuja kukuuliza, je, mimi niache sala? Maana ndo siku zote za mwezi mimi natoka damu tu, haizuii, niache sala? Faqala laha nabiyu sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallama akamwambia, idha kana damu lhaidati, itakapokuwa siku za damu yako ya hedhi, fa innahu damun aswadun yurafu, damu ya hedhi inakuwa ni nyeusi zaidi, inajulikana kwamba hii ni hedhi, toka mapande mapande meusi. Fa idha kana dhalika, utakapoona damu yako iko hivyo nyeusi sana, fa amsiki ani salati, zihisabu hizo ndo siku zako za hedhi, ujizuilie na swala. Manake mtu akiwa na hedhi haruhusiwi kusali, ni haramu kwake. Haruhusiwi kusali, haruhusiwi kusoma Qur'ani, haruhusiwi kutufu akiwa Maka, haruhusiwi kushika msahafu. Fa idha kana al-akhar, utakapoona huu weusi umepungua, imebadilika, iko kwenye rangi nyingine, fatawadai, jitaharishe, utie udhu, wasalli, na usali. Fa innama huwa irqun, kwa sababu hiyo inayotoka siku zote bila kusita sio yote ni hedhi, huo ni ugonjwa. Kwa hiyo siku za hedhi, damu ya hedhi inajulikana, jizuie kusali. Ikiondoka ile damu ya hedhi, jitaharishe na usali na ufanye ibada zako nyingine kama kawaida. Hii wanifasu huwa damu alkhariju aqiba alwilada. Tunarudi juu huko. Wanifasu, damu ya nifasi, huwa damu alkhariju aqiba alwilada, ni damu anayotokwa mwanamke baada ya kuzaa mtoto. Akizaa mtoto inakuwa kuna damu inatoka, ile ndo inaitwa damu ya nifasi. Walistihadha, na hii istihadha huwa damu alkhariju, ni damu inayotoka fi ghairi ayami alhaidhi, kwenye siku zisizokuwa za hedhi, hata na rangi yake hubadilika. Yule ambaye inaotoka moja kwa moja, uwerevu wa kujua hedhi ni ipi na isiyokuwa hedhi ni ipi, aangalie tu rangi yake, hata na harufu yake inakuwa tofauti. Damu ya hedhi ina harufu yake, na ikibadilika ikija nyingine ina harufu yake. Damu ya hedhi ina rangi yake, na ikitoka nyingine isiyokuwa ya hedhi rangi itabadilika. Kwa hivyo walistihadha, damu ya istihadha ambayo ni damu ya ugonjwa, huwa damu alkhariju fi ghairi ayami alhaidhi wan nifasi. Hii ni damu inayotoka kwenye utupu wa mwanamke, lakini haitoki zile siku za hedhi wala haitoki siku za kujifungua, inatoka katika wakati mwingine tofauti. Hiyo ndo ambayo wameitolea maelezo huku chini, akasema rawa al-Bukhari, amesimulia hadithi Imam Bukhari, namba 5 chini huko. Rawa al-Bukhari, amesimulia Bukhari. Kwa mujibu wa Bukhari ni hadithi ya 226. Wa Muslim, warawa Muslim, na amepokea au amesimulia hadithi hii Muslim vile vile. Kwa mujibu wa Muslim ni hadithi ya 333. Ana Aisha radhiyallahu anha, wamenukuu hadithi iliyotokana na mama Aisha radhiyallahu anha. Qalat, amesema mama Aisha, jaat Fatima binti Abi Hubaish, huyo tuliyemzungumza hapo juu. Alikuja Fatima binti Abi Hubaish radhiyallahu anha, Allah muiradhi. Huyu ni mu'min, sahaba wa kike aliyemwahi Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Kwa hiyo Fatima binti Abi Hubeish, kwa mujibu wa mama Aisha, anasema alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, ila Nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalat, akasema, ya Rasulallah, ewe Mtume wa Allah, inni mraatun ustahadu, mimi ni mwanamke ninatokwa na damu, fala atuhuru, sioni siku zangu za tohara, yani kuanzia mwezi mosi mpaka mwezi 30 au mpaka mwezi 29, unaandama tena mpaka unamaliza, yeye hasiti damu, inatoka tu siku zote. Akaenda akaielezea hiyo hali kwa Mtume. Inni mraatun, mimi ni mwanamke, ustahadhu, ninatokwa na damu mfululizo, fala atuhuru, sipati tohara yangu, yani haisiti damu. Afa adau salata, je niache kusali? Au ukitokwa na damu ndo unaambiwa huko tohara, kwa hiyo usisali. Afa adau salata, niache sala? Faqala Rasulullahi sallallahu alayhi wasallam, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallama, la, hapana, usiache sala. Innama dhalika irqun, hichi kilichokukuta wewe ni ugonjwa, sio hedhi. Usihesabu wewe uko kwenye hedhi maisha yote, huo ni ugonjwa. Walaisa bilhaidhati, hiyo sio hedhi, lakini na hedhi imo. Fa idha aqbalat alhaidhatu, ikija ile hedhi yako. Na wenyewe akina mama wanakuwa werevu wa kujua tarehe zao kwa mujibu wa mwezi mwandamo. Mimi hupata tarehe mwezi fulani mpaka mwezi fulani naoga. Kwa hiyo zile siku zake mwenyewe nazijua. Zikifika siku zako za hedhi, faturuki salata, kwenye hii hedhi ndo uache sala, hii hedhi tu ndo uache sala. Fa idha dhahaba, ikimalizika hedhi yako, fa idha dhahaba qadruha, ukishamaliza ule wakati wako wa hedhi, kadru ni muda, ukiondoka ule muda wako wa kuwa na hedhi, faghsili anki dama, hii damu inayokutoka wakati wa swala ioshe. Yani kila unapotaka kwenda kuswali, nenda chooni, jisafishe vizuri, alafu weka vitu vyako vile vya kuzuia, ukesha ujinadhifishe, utie udhu, usali. Mmefahamu hilo? Kaenda huyu mama Fatima binti Abi Hubeish kuuliza, inni mraatun ustahadhu fala athuru, mimi ni mwanamke siku zote natokwa na damu ya hedhi, damu sitohariki, yani sisiti. Afa adau salata, je niache kusali? Faqala Rasulullahi, akasema Mtume wa Allah sallallahu alayhi wasallam, la, hapana, usiache kusali, swala ni wajibu, lazima utekeleze. Innama dhalika irqun, huo ni ugonjwa tu ulionao, walaisa bilhaidhati, wala sio hedhi. Hedhi gani siku zote katika maisha haisiti? Huo ni ugonjwa, sio hedhi. Fa idha aqbalat alhaidhatu, kinapokuja kile kipindi chako cha hedhi, uwe makini kufuatilia kile kipindi chako cha siku za hedhi. Fatruki salata, kipindi hiki wewe acha sala. Wengine hupata siku 3 ikasita wakajitoharisha, wengine siku 7, wengine inazidi mpaka siku 15. Kwa hiyo wengine nusu wako wasafi, nusu wanatumikia. Kwa hiyo jipime wewe ada yako hapo ulipokuwa hujapata huu ugonjwa, hedhi yako ni kuanzia lini mpaka lini? Siku zako za hedhi, ikija ile damu ya hedhi, faturuki salata, hapa ndo acha kusali. Fa idha dhahaba qadruha, ule muda wake ukishapita, sasa sio hedhi tena. Faghsili anki dama, jisafishe hii damu wakati wa swala ukifika, wasali na usali. Imeeleweka hiyo? Haya. Wa aqallu alhaidhi yawmun wa laylatun, uchache wa hedhi. Wa aqallu alhaidhi, uchache wa hedhi, yawmun wa laylatun. Wengine wanapata siku moja tu, usiku wake na mchana wake, pengine saa 24 kisha maliza hedhi, anakauka, anaoga, anafanya ibada zake. Kwa hiyo mwezi kama una siku 30, yeye siku 29 anakuwa yuko msafi, Siku moja tu katika mwezi ndo anapata. Wako wenye maumbile hayo. Wa aktharuhu, wingi wake siku za hedhi, 15 yauman, ni siku 15. Kwa hiyo kwa huyo anayepata siku nyingi ndani ya mwezi, anaugawa mwezi nusu, siku 15 ana hedhi, siku 15 msafi. Ghalibuhu, aghlabu yake, yani kitu cha kawaida kwa walio wengi, situn au sab'un, ni siku 6 au 7, wiki moja katika wiki 4 za mwezi. Hii ndo aghlabu, lakini wako wanaopata kwa uchache siku moja tu, na kwa wingi ni siku 15. Sasa huyu ambaye mwezi mzima mpaka siku 15 zinapita na siku 15 anatoka damu, huu unakuwa ni ugonjwa, atafute matibabu, lakini asiache kuswali akasema mimi siko msafi. Zile siku za hedhi, hedhi inajulikana, ndo ajizuie kuswali. Ikimalizika ile siku za hedhi, ajitoharishe wakati wa swala na aswali kama kawaida. Wa aqallu nifasi, na uchache wa nifasi. Hiyo hedhi tumemaliza. Nifasi nayo ni damu, lakini wa aqallu nifasi, uchache wa nifasi ambayo ni damu inayopatikana baada ya kuzaa mtoto. Lahdhatun, ni pale wakati wa kuzaa tu, na pia wako wanawake kama hawa, pale akizaa tu pata uchungu, anamwagika maji, anatoka mtoto, inatoka na damu, lakini pale pale damu ile haichukui muda, inazuia na anakuwa anafanya mambo yake kama kawaida. Uchache wa nifasi lahdhatun, ni mara moja tu pale wakati wa kuzaa, mara moja tu. Wa aktharuhu, wingi wake, wingi wa kutoka hii damu ya nifasi, situna yauman, ni siku 60, miezi miwili. Sio wengine wanasema 40. Shakoga 40. Wingi wake situna yauman, ni siku 60, sawa sawa na miezi miwili. Wa ghalibuhu, lakini aghlabu yake nifasi 40 yauman, ni siku 40. Aghlabu ni siku 40 baada ya kujifungua, mtu anakuwa anatoka toka damu mpaka akarikava siku 40. Lakini wengine wanabahatika mara moja tu, siku ile ile ya kwanza anatoka damu, alafu anakuwa yuko vizuri, hatoki tena damu. Wa aqallu tuhri baina alhaidataini, tunazungumzia muda ambao mwanamke anakuwa yuko msafi, hayuko kwenye hedhi. Aqallu tuhri baina alhaidataini, uchache wa tohara ya mwanamke baina ya hedhi mbili. Yani kaingia kwenye siku zake, kaoga, kafanya ibada, akaingia kwenye siku zake tena. Sasa baada ya ile hedhi ya kwanza na kabla ya hedhi ya pili, hichi kipindi cha katikati alipokuwa msafi ndo kinazungumzwa. Umefahamiana? Aqallu tuhri baina alhaidataini, muda mchache wa tohara baina ya hedhi mbili, 15 yauman, ni siku 15, ndo tohara chache hiyo. Wala hadda li aktharihi, lakini hapana mpaka katika wingi wake, wingi wa siku ambazo mwanamke anakuwa yuko msafi. Hii kaizungumza ni akal kwa sababu ndiyo ndefu yao kwa yule anayepata siku nyingi. Si umeambiwa wingi wa hedhi ni siku 15? Kwa hiyo amebakisha siku 15, ndo uchache wa tohara yake. Lakini wingi wa tohara unategemea, kama huyo anopata siku moja tu kesha toharika, kapata siku zake leo tu halafu akatoharika, huyu ina maana muda mrefu wa mwezi yeye ni yuko tohara, anasali, anafanya ibada zake. Kwa hiyo kwenye hedhi anasema wingi wake huu hautabiriki, wingi wake unakuwa hatuwezi kuutabiri, lakini uchache wake ni hizo siku 15. Kwa yule anayepata siku nyingi za hedhi, basi siku chache za tohara yake ni siku 15. Wa aqallu zamanin tahidhu fihi almar'atu, muda mchache ambao mwanamke atakuwa yuko kwenye hedhi. Aqallu zamani, muda mchache, tahidhu fihi almar'atu, muda ambao mwanamke atakuwa yuko kwenye hedhi, 9 sinin, Ni miaka 9. Hii mmefahamu? Yani umri wa kubaleghe, umri wa kubaleghe mwanamke miaka 9. Akifikia miaka 9 wengine anapata ukubwa wake, wanasema kavunja ungo. Namba 1 hapa juu anasema hadhihi taqadir fil haidhi wan nifasi watuhri, makadirio haya katika hedhi, nifasi na tohara, siku anazokuwa yuko tohara. Mabnaha, majengeo yake, alistiqra, mabnaha alistiqra. Tumepataje hizi hisabu kwamba huu ni uchache na huu wingi? Alistiqra ni experience, uzoefu wetu katika maisha ya kijamii na hali za wanawake. Jamii inafuatilia vitu kama hivi, aghlabu ndivyo vinavyojiri kwenye afya za mama zetu. Yani istiqra maana yake tatabu'i alhawadith, ni kufuatilia yale matukio, ada za kawaida. Ndio maana anasema aghlabu inakuwa hivi, wingi wake inakuwa hivi, uchache wake unakuwa hivi. Kwa hiyo tuna study, tunatunza kumbukumbu, tunafuatilia, ndo tukapata hivi vitu tulivyoviorodhesha hapa. Walwujud, na hali halisi inavyokuwa inavyojiri kwenye jamii. Waqad wajadtu waqa'i'a athbatatha, na tumepata katika hiyo istiqra, kufuatilia, tumepata katika kufuatilia huku waqa'i'a athbataha, matukio, vielelezo vya ushahidi ambavyo vinathibitisha haya kiuhalisia. Watu hufanya research na matokeo ya research ndiyo yanayokuwa yakaendesha mambo mengi ya kijamii. Research zinazofanyika kwenye uhalisia wa vitu basi ndizo zinazotumika kwenye mambo mengi ya jamii. Wama rawahu Abu Daud, na kwa mujibu wa hadithi aliyosimulia Abu Daud, kwa mujibu wa Sunan wa Abu Daud ni hadithi ya 311, wa ghairihi, na muhadithina wengine zaidi ya Abu Daud, an Ummi Salamata radhiyallahu anha, hadithi inayotokana na mama Ummu Salama radhiyallahu anha, qalat, mama Ummu Salama amesema, kanat nufasau, walikuwa wanawake wenye nifasi. Kanat nufasau, walikuwa wanawake wenye nifasi, yani ile damu ya kuzaa. Tajlisu ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam 40 yauman, wanawake wenye nifasi walikuwa wanakaa siku 40. Yani ndio ile ada kama nilivyosema, yuko kwenye 40. Watu wanahesabu siku 40 tu. Hata kwa yule ambaye kapata siku moja ikakatika, wiki moja ikakatika, anatimiza mpaka siku zake 40. Wameifanya ndo ada siku 40. Ndo anachosimulia mama Ummu Salama. Huyu ni mmoja kati ya wake wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi aliyosimulia Abu Daudi wa marawahu Abu Daud, hadithi aliyosimulia Abu Daud hadithi ya 311, wa ghairihi, na muhadithina wengine wameisimulia hiyo. An Ummi Salamata radhiyallahu anha qalat, hadithi inatokana na mama Ummu Salama radhiyallahu anha amesema, kanat nufasau, walikuwa wanawake wenye kuzaa, wenye kuwa na damu ya nifasi, ala ahdi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallama walikuwa wanakaa 40 yauman, siku 40 baada ya kujifungua. Mahmulun ala alghalib, hili limechukuliwa kuwa ndio jambo la aghlabu, wamejengea dhana yao hii ndo kawaida. Aghlabu akishazaa mwanamke akae siku 40, wa huwa la yanfi ziada, lakini siku 40 pamoja na kwamba ndo aghlabu haikatazi ziada, kwamba wengine wanazidi hapo. Siku 40 zinafika na bado hajazuia damu inatoka toka kidogo kidogo. Wao walikuwa wanajengea ni siku 40 ndo kama ada, lakini anasema shekhe haifuti kwamba kuna wengine wanazidi hapo 40, ndo maana akaweka Mpaka 60 wingi wake unafika. Naona kwa leo tusimame hapo. Kuna kuja mambo ya ujauzito sasa hapo mbele, tutakuja kusoma kwenye darsa ijayo insha Allahu taala. Bismillahir Rahmanir Rahim. Wal hayawanu kulluhu tahirun, wanyama wote ni wasafi, illa alkalba wal khinzira, isipokuwa mbwa na nguruwe, wama tawallada minhuma, na kiumbe kilichozaliwa kutokana na wanyama wawili hawa, au min ahadihima, au kilichozaliwa kutoka kwa mmoja kati ya hawa. Walmaitatu kulluha najisatun, wanyama wanaokufa wenyewe wote ni najisi, illa samaka waljarada waladamiya, isipokuwa samaki na nzige na mwanadamu. Maiti ya samaki, maiti ya nzige na maiti ya mwanadamu ni tahir, ni safi. Wayughsalu linau min wulughi lkalbi, chombo kioshwe kikirambwa na mbwa, walkhinziri, na nguruwe. Chombo kinachorambwa na mbwa na nguruwe kioshwe saba maratin, mara saba. Ihdahunna biturabi, moja katika hizo mara saba ichanganywe na mchanga. Wayughsalu min sairi najasati marratan taati alaihi, najisi nyingine zote zinaoshwa mara moja tu baada ya kuonekanwa hiyo najisi pahala. Ikiingia pahala najisi panaoshwa mara moja tu. Wathalathatu afdal, lakini kurudia mara tatu ni bora zaidi. Mara moja ushaondoa wajibu, ushasafisha, lakini mara tatu ni bora zaidi. Sisi watu tusema sunna uoshe mara tatu, tathlithul ghusli sunna. Wa idha takhallalat alkhamratu, pombe inapogeuka siki binafsiha, yenyewe bila ya msukumo wowote, tahurat, pombe hiyo itakuwa imeshataharika, si najisi tena. Wa idha khullilat, lakini inapogeuzwa siki, bitarhi shay'in fiha, kwa kutumbukiza kitu kwenye pombe hiyo ili kigeuke kiwe siki, lam tatuhur, ukitumia ufundi wako wewe kuigeuza kuwa siki haitahariki hiyo, madamu asili yake ni pombe. Ikigeuka yenyewe fala basa, ukiigeuza haikubaliwi, haifai. Faslun, somo jingine. Wa yakhruju min alfarji thalathatu dima'in, kwenye utupu wa kike huwa kunatoka damu za aina tatu: damul haidhi wan nifasi walistihadhati, damu ya hedhi, damu ya nifasi na damu ya ugonjwa. Anaanza kuzichanganyua hedhi, nifasi na ugonjwa. Falhaidhu, damu ya hedhi, huwa damu lkhariju min farji lmar'ati, hii ni damu inayotoka kwenye utupu wa mbele wa mwanamke, ala sabili siha, wakati akiwa mzima na siha yake, ni damu ya siha. Min ghairi sababi lwilada, inatoka pasi na sababu ya kuzaa mtoto, inatoka tu. Walaunuhu aswadun, launuhu aswadu, rangi yake ni nyeusi. Muhtadamun, ina joto. Ladhaun, ina maumivu. Mwenyewe ndo anayajua maumivu, kajua niko tayari hapa. Wanifasu, damu ya pili hii nifasi, huwa damu alkhariju aqiba alwilada, ni damu inayomtoka mwanamke baada ya kujifungua mtoto. Ile damu inayotoka pale ndo inaitwa nifasi. Walistihadha, na damu hii inayoitwa ya ugonjwa, huwa damu alkhariju, hii ni damu inayotoka kwa mwanamke fi ghairi ayami alhaidhi wan nifasi, hii inatoka si kwa sababu ya hedhi wala sio nifasi, inatoka katika siku nyingine, sio za hedhi wala sio za nifasi. Hiyo itakuwa ni damu ya ugonjwa, ahangaikie matibabu. Wa aqallu alhaidhi yawmun wa lailatun, uchache wa hedhi, anaweza mtu kupata hedhi siku moja tu, usiku na mchana, saa 24, kisha taharika, anafanya ibada. Wa aktharuhu, wingi wa hedhi, yani mtu alopata siku nyingi, 15 yauman, anapata siku 15. Ghalibuhu, aghlabu yake, situn au sabun, ni siku 6 au 7. Siku 6 anaoga au siku 7 anaoga.
Wa aqallu nifasi, uchache wa nifasi ambayo ni damu ya kuzaa, lahtatun, ni pale wakati wa kuzaa tu, akishamaliza damu inasita, anakuwa yuko vizuri. Wa aktharuhu, lakini wingi wa damu ya nifasi situna yauman, inaweza ikatoka siku 60 kwa mwingine. Wa ghalibuhu, lakini aghlabu yake 40 yauman, ni siku 40. Wa aqallu tuhri, uchache wa tohara, baina alhaidhataini, baina ya hedhi mbili, 15 yauman, ni siku 15. Wala hadda li aktharihi, lakini hakuna mpaka kwa wingi wa hedhi. Wa aqallu zamani alhaidhi, na uchache wa muda wa hedhi. Wa aqallu zamani tahidhu fihi almar'atu, muda mdogo ambao mwanamke huwa anapata hedhi tisu sinina, anapofikia umri wa miaka 9. Muda mdogo kabisa ambao mwanamke anaweza akaanza kupata siku zake, yani kukua, anapofikia muda wa miaka 9. Allahu a'lamu. Tunaweka hapo kwa leo. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana zidna ilman wa hikman warzuqna fahman bifadlika ya latif, wa 'allimna ma la na'lam wa fahhimna ma la nafham. Innaka anta rabbana wa antal hakam wa innaka ala kulli shay'in qadir. Rabbana wa awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidina wa an na'mala salihan tardahu wa aslih lana fi dhurriyyatina inna tubna ilayka wa inna minal muslimin. Rabbana ighfir lil mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Alhamdulillahi rabbil.